Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah.
Karibu.
Ahlan.
Ahlan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu bwana, karibu.
Shukran.
Tumeitikia mwito. Nakupigia simu bwana kwa sababu sikuoni maskani zetu, afisini pia huji. Vipi ndugu yangu? Kwema?
Nashukuru ndugu yangu, kwema, ila ni matatizo tu ya hapa na pale.
Yaani wataka kuniambia matatizo mpaka hata kuja afisini kumtembelea ndugu yako, kuja maskani tunapokunywa makahawa na tende, yaani huonekani ndugu yangu.
Kusema kweli ndugu yangu, yani ni kuhusu biashara yangu, yani haiendi vile ninavyojua mimi na vile ninavyoona. Kuna mtu lazima uwe anaendea kinyume kabisa. Maanake naona mambo yangu yote hayafanikiwi.
Ndugu yangu sikuelewi, hebu jaribu kidogo unikinaishe, kwa sababu ukiniambia sijui mara biashara zako haziendi vizuri, kuna mtu anatia mikono yake, wallahi sikuelewi.
Sasa wewe watakunielewa vipi? Nakwambia hivi, biashara yangu haiendi vile ninavyojua, haifanikiwi. Wewe bado unanifuatafuata maneno, ama wewe ndo unaniroga? Maanake nakuona wewe una msururu wa maneno tu wanifuatafuata nayo.
La haula wala quwwata illa billah. Yaani umfikia marhala ya kumfikiria ndugu yako itaweza kakuroga.
Sasa nitajuaje? Ha? Nitajuaje? Watu siku hizi hawaaminiki. Mimi mwenyewe haya mambo vile ninavyoona hayaniendei sawa kabisa, na ni lazima hapa pana mkono wa mtu.
Ndugu yangu, mimi nilikuwa na mitihani mikubwa zaidi yako wewe, zaidi yako wewe, mitihani ambayo hata haisemeki, ni mijabali. Nikawa na akili kama hiyo hiyo yako, wazo kama hilo hilo lako la kusema mimi haya mambo ya biashara niyawache. Na nilikuwa tayari mimi kukata tamaa, nilikuwa yani nimeshakata tamaa. Lakini siku hiyo nikafungua TV, nikaona kipindi kinachoitwa Huu Ndio Uislamu. Ala, kwani kuna la kuchekesha hapo?
Unajua mimi wanachekesha. Yaani wewe kipindi tu kaangalia kipindi cha Huu Ndio Uislamu, mada ilikuwa kunihima,
Ndio. Ndio. Fanya hima utafaulu.
na wewe ndio ukabadilika hivi.
Nikabadilika mpaka leo hivi sasa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Hebu angalia, kuna hii kanda hapa. Hii kanda ndio ile ile mada ambayo nikakwambia ikanibadilisha akili na ikanibadilisha mawazo juu ya himma, na nikafuata mikondo ile ile iliyoelezwa pale. Alhamdulillah nikafaulu. Wewe nenda nyumbani sasa ukajaribu, na inshallah nina imani utastafidi na utaregea hapa ukiniambia umebadilisha mawazo yako na unataka kuendelea na biashara.
Haya, acha kajaribu.
Inshallah ndugu yangu. Masante.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khatamal anbiya wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi chetu Huu Ndio Uislamu.
Leo nataka kuwaambia ndugu zangu, hususan vijana wenye nguvu zao, vijana wenye ndoto zao, wanaotaka kufikia malengo yao, wanaotaka kuoa wawe na wake zao, wanaotaka kuwa na kazi zao, yani vijana walio katika majal zote za kimaisha. Nataka kuwaambia jambo ambalo ni muhimu, ambalo tumeelezwa na dini yetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba najah, kufaulu katika jambo, ni jambo ambalo latakiwa kila Muislamu awe nalo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa nguvu sisi wanadamu, nguvu za akili, nguvu za kimwili za kuweza kufanya mambo. Baada dhalik, sisi Waislamu tuna miza nyingine ya kwamba tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufanya zile asbab, na Mwenyezi Mungu kachukua ahadi kwamba yeye yuko tayari kumsaidia yoyote atakayemuona ni mkweli kwenye kulitaka jambo lake. Ni vijana wengi ndugu zangu wanaoanza jambo katika majali yoyote ya kimaisha, kisha utamuona amevundikwa na moyo na ameachilia mbali. Oh, mimi siwezi kulifanya hili. Oh, mimi siwezi kulifikia hili. Oh, mimi sitafaulu. Nataka niwaambie jambo moja, ndugu zangu watazamaji wapendwa, vijana wenzangu, jambo lolote linaanza kufaulu hapa kwenye akili yako kabla ya kuliona katika maisha yako. Jambo lolote unalotaka kulifanya lisipofaulu hapa, usipokuwa na uamuzi na amal na tafaul na ijtihad ya kufaulu lile jambo, basi huwezi ukafaulu wala ukalifikia. Ikiwa utaanza kuzungumza na nafsi yako kwamba mimi sitoweza kufaulu, hili jambo halitaweza kuwa, basi ndugu yangu nakwambia, osha mikono yako, utafute kitanda ulale, usubiri kufa. Hilo jambo halitokuwa, kwa sababu tayari hilo jambo limeshaharibika kwenye akili yako, limeshaharibika katika moyo wako, huna himma na jambo kama hilo. Na mimi nakwambia Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Muislamu anatakiwa kuwa na tafaul, Muislamu anatakiwa kuwa na tamaa, sio tu ndugu zangu katika kuyafanya mambo ya kidunia, hata katika alaka baina yako na Allah. Kiasi gani ya dhambi ulizofanya sio sababu ya kukufanya wewe ukate tamaa na rehema ya Allah jalla jalalu, sio sababu ya kukufanya wewe kuwa mbali katika njia ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Nafasi bado ipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, enyi waja wangu mliofanya israfu, yani mliovuka mipaka kwenye kufanya madhambi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote, innahu huwal ghafurur rahim. Wapendwa watazamaji, na kwingineko katika majali yoyote, kwenye masomo yako, kwenye kazi, kwenye biashara, kuwa mutafail. La msingi ndugu zangu Waislamu, la taajaz. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayotupa himma sisi katika kuyafanya mambo kama haya au katika kuelewa na kuwa ufahamu bora katika masala kama haya. Hadithun sahih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'minu alqawi. Sikilizeni vizuri ndugu zangu Waislamu, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah, mu'min mwenye nguvu ni bora na anapendeza kwa Mwenyezi Mungu min almu'min aldhaif, kuliko mu'min aliye dhaif. Wa fi kullin khair, na kwenye wote madamu ni waumini khairi ipo. Kwa muumini dhaifu iko khairi madamu ni mu'min, na kwa muumini mwenye nguvu iko khairi, lakini anayependwa zaidi na aliye bora zaidi ni yule mwenye nguvu. Kisha akaendelea akasema, ihris ala ma yanfa'uk, lolote ambalo walijua lina manufaa basi lifanye kwa pupa, kuwa na himma nalo, kuwa na pupa nalo, kuwa na haraka nalo. Lolote unaloliona hilo litakunufaisha, sawa yawe ni manufaa ya dunia au manufaa ya akhira, lolote lile. Ihris ala ma yanfa'uk, Kisha akasema wasta'in billah, yani fanya pupa na lile ambalo litakunufaisha. Kinachotakiwa kwako baada ya kuwa na hilo pupa na haraka kutakulifanya, istain billah, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi waumini tunajua hakuna linalokuwa ila kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pupa lako na mbio zako, ikiwa Mungu hakutaka liwe, haliwi. Na ndio utaona twajifundisha sisi katika kila swala tukiswali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Mola wetu twakuabudu wewe na kwako wewe tunataka msaada peke yako. Kwa hivyo lazima katika kufanya mambo yako umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea Mtume akasema subhana, wala ta'jaz. Allahu akbar, ihris ala ma yanfa'uk, kuwa na pupa juu ya jambo ambalo litakunufaisha, lolote ambalo unajua lina maslaha ndani yake, lina kheri ndani yake, utanufaika wewe, watanufaika watu wako, watanufaika familia yako, watanufaika Waislamu. Ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah, kisha umtegemee Mwenyezi Mungu. Nini baada ya hapo? Wala ta'jaz, usiwe na ajizi, usishindwe. Maana yake kushindwa ni vipi? Jambo la kwanza kushindwa ni mtu kukosa himma. Usikose himma ya kufanya jambo. Ukiambiwa fanya, sema ah, bwana kujisumbua tu. Usikose himma. Hiyo ndio maana ya kwanza ya kuwa la tahjaz. Jambo la pili, usiache zile sababu za kufikia malengo. Maana wewe huwezi ukayafikia malengo yako ndugu yangu kwa kulala. Huwezi ukawa una jambo ukalitaka ukalipata kwa kutamani au kwa kulizungumza. Waswahili ukuambia usikione kiaelea kwenye maji kimeundwa. Yaani huwezi ukaona chombo baharini kinatembea, yani ukafikiri labda kimekuwa kenye, kimeundwa kile, kazi watu walifanya. Na wewe ndugu yangu Muislamu, kuwa mshupavu, kuwa ni mtu wa kazi. Baada ya kuwa ushakuwa na pupa kulifanya unalolitaka na umemtegemea Mwenyezi Mungu, la ta'jaz, la ta'jaz, usishindwe, usirudi nyuma. Kabla sijaendelea mbele katika hadithi nataka kuambia jambo moja, maneno mazuri, na sisi tumeambiwa jambo lote zuri, hikma yote nzuri tuweza kuichukua kwa yoyote, na ikiwa yatoka kwa Muislamu basi ni bora zaidi. Kuna maneno mazuri ya Muhammad Clay au Muhammad Clay kama wanaomuita, yani boxer mkubwa mashuhuri duniani. Sasa hivi amezeeka, amekuwa mtu mzima, lakini ana maneno yake mazuri mazuri, anawapa watu moyo. Alisema nini Muhammad Clay katika maneno yake? Alisema, nilipokuwa nafanya mazoezi, asema nilikuwa nachukia kila dakika moja inayopita naichukia. Nataka munifahamu hapa, alikuwa akikusudia nini? Asema nilikuwa nikichukia kila dakika. Kwa mfano, mazoezi yahitaji masaa matatu manne mathalan, mazoezi yake. Basi asema mpaka kumaliza yale mazoezi alikuwa akichukia ule muda. Hakuna muda anauchukia kama ule muda yuko kwenye mazoezi, kwa ile tabu anaopata na shida anaopata. Lakini asema mwisho nilikuwa nikiambia nafsi yangu, ewe Muhammad, ujue hayo madakika unayochukia ndiyo atakao kufanya mashuhuri duniani. Akajipa moyo kwamba choka masaa manne uwe mashuhuri katika dunia. Na mimi nakwambia ndugu yangu Muislamu, sikiliza maneno ya Mtume sallam, ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wala ta'jaz. Umeanzisha biashara haikufaulu, anzisha nyingine, badilisha miundo mbinu, pengine labda haifai hii, inafaa kwa sampuli nyingine. Panga kisampuli nyingine, badilisha wafanyakazi, yani jaribu kufikiria kwa njia yoyote uweze kufikia malengo yako. Walakin la ta'jaz wala tayas, usikate tamaa. Kukata tamaa sio sifa ya Muislamu. Kisha anaendelea, wa in asabaka shay, lakini ikiwa utafikwa na jambo lolote, jambo lako lisafaulu, biashara yako ya mara ya kwanza ifeli, upatwe labda na dhiki, hasad, ain, jambo lolote, sihir, au labda chochote ambacho kitakuwa ni msiba kwa mtazamo wako, fala taqul, usiseme. Tazama, Mtume anatufundisha itikadi mpaka kwenye kufanya kazi zetu tuwe na imani. Fala taqul, usiseme lau fa'altu, lau anni fa'altu kadha lakana kadha kadha, lau ningefanya hivi au lau nisingefanya hivi ingekuwa hivi na hivi, lau ningelifanya hili. Usiseme lau. Kwa sababu gani? Asema ukisema lau, lau inafungua mlango wa shaitani. Naam, kwa sababu itakutoa katika itikadi iliyo sahihi. Lau nyingi utaanza kusema pengine fulani kanitilia fitina, pengine fulani kaniroga, pengine fulani, lau nisingefanya hili lisingekuwa hili, lau nisingefanya hili lisingekuwa hili. Lau, unaanza kufungua mlango wa shaitani. Lakini qul, sema hivi, qadarullah wama shaa faal. Hii ni qadari ya Allah, na lile alilolitaka Mungu ndilo ambalo Mungu amelifanya, nami nimeridhia hilo. Hivi ndio Muislamu anavyotakiwa awe. Lakini tatizo la Waislamu wengi, ndugu zangu, sisi hutanguliza kadari mwanzo kabla ya kufanya juhudi. Tazama hadithi ya Mtume imeanza vipi na imemalizika vipi. Mwanzo huku tumeambiwa nini? Almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'minu aldha'if. Mu'min mwenye nguvu ni bora kuliko mu'min dhaifu, fi kulli khair. Kisha akasema nini? Ihris ala ma yanfa'uk, fanya pupa kufanya lolote ambalo unataka ufaulu, fanya ambalo lina faida ndani yake, lina manufaa, lina faida, fanya. Wasta'in billah, mtegemee Mwenyezi Mungu, wala ta'jaz, wala usishindwe. Hii ndio sentence, yani haya ndio maneno ya kwanza yaliyozungumza Mtume sallam, na ndio yafuatwe yape kipaumbele. Kisha Mtume akatufunza iwapo fa in asabaka shay, ikiwa umepatwa na jambo, basi fala taqul, usiseme lau anni fa'altu kadha lakana kadha, lau mimi ningefanya hivi lisingekuwa hivi au lingekuwa hivi. Kwa nini? Twafunzwa tusitoke kwenye mipaka yote uliojitahidi kuyafanya, lakini kuna na yale anayoyataka Mungu na ndio yanayokuwa. Sema qadarullah ma shaa faal. Lakini wangapi leo vijana wetu hawafanyi kazi, wasema Mungu ndivyo alivyonijalia. Mungu amekujalia vipi na wewe hujafanya? Utakwenda vipi kusimama barabarani gari ikugonge kisha useme Mungu ndivyo alivyonijalia? Mungu kwanza amekuambia khudhu hidhrakum. Barabara kuna za kutembea watu na kuna barabara za magari. Ina maana kaa katikati ya barabara ya gari utagongwa na gari. Kwa hiyo kaa kando, gari hapa leo itakapokutoka barabarani ikakugonga, tutasema qadarullah wa ma shaa faal. Vile vile fanya kazi, utafute riziki yako ya halal. Ndivyo Mungu anavyotufundisha, ndivyo Mtume anavyotufundisha. Fanya bidii ujikomboe katika maisha, fanya bidii ujenge, fanya bidii ufanye biashara, fanya bidii uoe. Baada ya juhudi zako zote ulizofanya, pale utakapopatwa na jambo ndio useme qadarullahu ma shaa faal, qadarullahi wa ma shaa faal, au kwenye riwaya nyingine sema qaddarallahu wa ma shaa faal. Lakini wewe ndugu yangu hujafanya chochote. Wewe la kwanza la pili sema Mungu ndivyo alivyonijalia. Uenda kukaa msikitini ukisema kwamba tumeambiwa tumtegemee Mungu, hujaambiwa umtegemee Mungu. Katika hadithi tumeambiwa kwanza tufanye sababu, na hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu alipotuambia tumtegemee, tumetafsiriwa na Mtume, tumetafsiriwa na wanazuoni wetu kwamba kumtegemea Mungu kwenda sambamba na kufanya sababu. Sasa wewe kwa kutofahamu umemtegemea Mungu, hujafanya sababu. Sio kwa Mungu hawezi kukupa, lakini ndio Mungu alivyopanga kwenye nidhamu yake ya maisha kwamba ufanye kisha yeye akusaidie. Sasa wewe umekwenda msikitini, ukaenda ukaswali, ukakaa msikitini mashallah, na kufunga Jumatatu na Alhamisi, hutoki, huwezi kupata pesa, huwezi ukapata mke, huwezi ukapata kazi, sababu hakuna mbingu inayoteremsha mvua yani ya biriani wala pesa ukawa utaswali. Watu wote wangefanya hivyo, ingekuwa hakuna angejisumbua. Kila mmoja anakwenda kupiga rak'ateni zake msikitini, akainusha mikono asubiri pesa zianguke. Lakini watu wafanya kazi. Vijana tusiweni wavivu. Vijana wetu tusiwachieni watu wengine wakawa wanafanya. Sisi tusiwe ni umma mvivu, sisi ni umma wa kufanya. Tena tufanyeni vizuri. Inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan yutqina. Kama ni biashara ifanye vizuri, kama ni kazi ifanye vizuri, kama ni kusoma soma vizuri. Lolote unalolifanya katika maisha lifanye vizuri ili ufaulu. Wala ta'jaz, wala usishindwe, madamu umemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo hapo ndugu yangu utakapopata na lolote lingine tutakwambia qadarullah ma shaa faal. Lakini tusitangulize kadari kabla ya kufanya sababu, itakuwa sisi tumekwenda kuwa wavivu. Mtume wetu Muhammad usubuhi na jioni akijilinda, Allahumma inni a'udhu bika min al-kasal, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal-kasal, Mola wangu najilinda na ajzi na uvivu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Tafaal tanjah, Kuwa mutafail ndugu yangu katika maisha, ijtahid, kuwa na himma na utafaulu biidhnillahi taala. Huu ndio Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu.
Alam.
Aye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu, na furaha kweli leo.
Haki ya Mungu nashukuru.
Tanashati kabisa.
Unajua nini? Hii furaha hii imebidi yani nije leo leo, hata singoji mpaka kesho.
Ndio. Ewa.
Yaani CD vile nilivyoangalia hichi kipindi cha Huu Ndio Uislamu. Hii mada ya hima basi imenigusa sana.
Nilikwambia na utastafidi.
Ha?
Umestafidi kweli?
Haki ya Mungu, shukran.
Mashaallah.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah.